Amepata majeraha na Simba wamemtoa kwenye kikosi chao. Muda wote kwanza sasa wanaweza kumtangaza golikipa mwingine. Watu wanasema kwamba kipa yule alikuwa ni kipa wa mchongo, ndio maana Simba kaona lile sio kipa bora, ndio maana akaamua kuachana naye. Kwako umepokeaje taarifa hii?
Sasa sisi kuwa na kipa kutokuwa na kipa sio jambo la muhimu sana. Sababu sisi tumeshasema Simba safari hii hata ikicheza bila goalkeeper hamna mtu atatufunga. Yaani wao makipa wapo tu kwa sababu sheria inasema lazima mchezo 11. Otherwise sisi hatukuwa tunashinda na kipa. Kwa hiyo abadilishwe asibadilishwe, mimi bado sina mashaka yoyote. Kikosi changu kimekamilika. Nilisema mwanzo naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper. Yaani ingekuwa tunaruhusiwa kweli, basi haya masuala ya makipa kipa angekuwa hamna. Sasa unamsajili kipa, unamlipa mshahara afu anaenda kusoma gazeti. Kwa hiyo vyovyote vitakavyokuwa, vyovyote vitakavyokuwa. Alisalimu yupo, Mohamed Feruzi yupo. Kwa hiyo sina mashaka, atakayeongezwa pia sawa. Yaani sina mashaka yoyote kuhusiana na swala la goalkeeper.
Okay, afisa habari wenu aliwahi kusema kuhusiana na jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude itapumzishwa, itasafishwa mpaka pale atapopatikana kijana ambaye atafuata nyendo ama nyanzo za Gerard Mkude.
Itasafishwa.
Tumemwona kapewa Shemalon Fonda, amepewa jezi namba 20, watu wakashtuka wakaona imekuwaje. Ina maana msemaji na uongozi hawana maelewano mazuri, ama msemaji tu aliamua kusema kwa ajili ya kufurahisha baraza. Na umepokeaje swala hili kuona kuwa ni mjadala mkubwa?
Hii ni Simba. Simba kitu kidogo ambacho utafanya the big deal. Yes, ni hata nyinyi pia mna enjoy kupata content za Simba. Mna content za timu nyingine? Hamna. Hiyo ndo Simba Sports. Lakini namnukuu Ahmed alisema akipatikana kijana. Na nanukuu tena amesema tayari alishapatikana. Ila kwa uzito sasa wa ile jezi kijana akaamua kumpa Jemalon ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo mimi afu namba ya jezi ni mali, namba ya jezi ni mali ya klabu. Kwa hiyo sisi ndio tunaamua. Na hii ndio jezi ya kwanza imewahi sana kupata mtu baada ya kustafishwa. Kwa hiyo vitu vidogo hivyo vimeisha.
Lakini mlisema mnaistafisha. Je, Shemaloni mmejiridhisha kuona je anaweza kuvaa jezi namba 20, kwa sababu kuna wachezaji walikuja wakashindwa kucheza ndani ya Simba wakaondoka.
Hivi unaelewa maana ambayo mimi nimekwambia? Nimekwambia hivi. Jezi namba 20 Ahmed alisema atapewa kijana. Sawa sawa, kutoka Simba B, na kijana alishapewa. Umeelewa? Lakini baada ya hicho ambacho kimeendelea, kijana akaona sio shida, kwa nini simbariki kakaangu hii jezi? Kwa hiyo sasa kaka unasema eti Shemaloni itamtosha. Kaka huyu mtake lazima. MVP yule.
Sio amesema kwamba wameshamba taarifa ya Jonas Gerard Mkude kuja kuagwa ndani ya Simba Day. Watu wakasema sasa Yanga watamruhusu Mkude aje kuagwa kwenye timu ambayo sio timu yake,
Sasa sisi hata yani chochote kitakachotokea, aje asije, haitupunguzi chochote. Kwa hiyo atakaa ataamua mwenyewe, akija itupunguzie, asipokuja pia haitupunguzii vile vile. Hii ni Simba Sports Club, timu namba 9 barani Afrika.
lakini mnatamani kumwaga. Mnatamani kumwaga.
Nimesemaje? Akija sawa, asipokuja sawa.
Lakini msi mnatamani kumwaga.
Sio jambo kubwa sana. Kama yeye anaona ni matamanio basi angekuja. Malizia, malizia.
Kuelekea Simba Day, unaendelea kuzungumzia kuelekea Simba Day, tunaona mnacheza na Padamo.
Tunamalizia, tuna dakika moja.
Pada
Anakata keki, tunamalizia baada ya Simba Day. Baada au kabla.
Simba Day mnaenda kucheza na Power Dynamos ambao pia huenda mkakutana nao kwenye hatua ya qualify kuingia group stage Champions League.
Tunawafunga, tunaweka kwenye jambo. Bwana, sasa Faida na Mboa atashindana na sisi. Hawezi kushindana na sisi. Vitu vidogo sana hivyo. Sawa. Kwa hiyo sisi kwetu Pada na tunashukuru pia Pangwa naye. Yeah.
Ana asante.
Asante sana.
Kwa muda kuelekea maandalizi ya klabu ambayo inataka kuwa bingwa wa Afrika, kurudisha makombe ya ndani, mtarudi kwa kwenye ubora wenu kupata golikipa haraka muda huu.
Why not? Timu Simba ni timu kubwa na ina watu ambao wana weledi mkubwa, lakini very good enough tuna chief of scouting katika eneo hilo. Lakini pia kama nilivyokuambia leo asubuhi hapa tunaongea pale, nikakwambia bwana bosi amesafiri jana kuelekea Uturuki, na wao muda huu anafanya kikao na wachezaji pale mjini Ankara, hoteli ambao wamefikia kuzungumza wachezaji na benchi la ufundi, kwanza kuona na kuongea nao kuhusiana na program ambazo mwalimu au benchi la ufundi wamezielekeza kwa wachezaji zimekliki kwa namna gani. Pili ni kuzungumza tathmini Na mipango iliyopo ya management na kikosi kwa jumla cha Simba kuelekea msimu ujao. Na kama mnavyosikia, kumekuwa na sintofahamu kwa golikipa wetu ambaye imesemekana ana maumivu ya nyama ya paja. Soon leo saa 2 usiku Simba Sports Club wanatolea statement hiyo kuhusiana na golikipa mpya kama atakuja au la, lakini so far mpaka dakika hii tunasubiria uongozi wa Simba uweze kuzungumzia juu ya swala la Luis Jefferson kama shida yake itachukua muda mrefu au mfupi, lakini medical imezungumzia kwamba kutokana na tatizo ambayo analo la nyama za paja inaweza kumchukua miezi 2 mpaka 3 kurudi uwanjani. Kwa hiyo kama hilo imetokea, uongozi utakuja na jibu sahihi leo siku saa 2.
Kuna mazonge yanazungumza kuhusiana na golikipa Luis Jefferson. Wapo wanaamini pia kanuni za ligi zilikuwa hazimpi favor kwenda kutumika kwenye ligi yetu. Ikiwa inasemekana nchi yetu kanuni zilikuwa za msimu uliopita kwa zinadai kwamba golikipa anatakiwa timu yake ya taifa daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, sio daraja la nne, kama ambavyo Luis Jefferson anasema hivyo. Leo tunaambiwa alikuwa na majeraha. Inasemekana pia ndani ya kambi ya Simba Uturuki walikuwa wanavutana kuhusu ubora wa huyu golikipa, wakiamini kwamba hakuwa na viwango vya kuitosheleza klabu ya Simba kimataifa. Lipi la kweli Mo?
Kwanza unavyozungumzia kuhusiana na qualification za mchezaji kama Jefferson Luis kucheza ligi ya kwetu NBC Premier League, huo ni uongo kwa sababu Gomes Barroso, Bruno Gomes Barroso mmemwona anacheza ligi ya wapi kabla hajaja hapa Tanzania. Lakini msimu uliopita amecheza hapo, amecheza akiwa na Singida Fountain Gate ambao saizi ilikuwa Singida Big Stars ambao saizi ndio
Hivyo hivyo.
Singida Big Stars saizi ndio Singida Fountain Gate, au sio?
Mzigo ufike, mzigo ufike.
Kwanza meza kwa meza kwa
Bruno Gomes Barroso alicheza, unaona vizuri?
Asante mama mtumishi. Do, ya la kwake.
Alikuwa amecheza ligi gani?
Tukusikiza wewe.
Haya.
nchini Brazil. Jefferson
Yeah, sio Jefferson, namzungumzia Bruno Gomes Barroso ambaye amecheza msimu uliopita Singida Big Stars.
Gomez.
Mbona amecheza Singida Big Stars na ligi hii ya Tanzania? Hizo kanuni zilikuwa zipo.
Point yako nini labda?
Huko alikotoka Brazil amecheza ligi gani? Bruno Gomes Barroso ametokea ligi ya mtaani kule Chandimu. Then akachukuliwa na Singida Big Stars hapa Tanzania. Mbona ameingia moja kwa moja kucheza? Bro, hizo ni propaganda by the way, zinaitwa ni propaganda za vijio vya kahawa kwamba eti kuna kanuni zinasema kwamba lazima acheze timu ya taifa. Sio kweli. Bruno Gomes ushakuona hata timu ya taifa? Kuna Brazil wale watatu wanne, kuna ni Barroso na nani mwingine?
Cruz.
Toni Kroos, nani mwingine?
Shaba kutosha tu.
Yeah, kwa wale wote walikuwa hawafahamiki kwanza kuna ramani ya timu ya taifa ya Brazil. Kama kuna watu wa Tanzania wanaitwa. La umetoka na soka la mtaani wakachukuliwa wakawa scouted wakachukuliwa hapa Tanzania wakacheza Singida Big Stars. Unazuri. Leo kwa sababu tumemsajili Jefferson Luiz kutoka Brazil wanatuletea propaganda. Simba hii ni kubwa brother. Kwa taarifa yako, Simba hii ni kubwa. Kama mchezaji sisi tunamhitaji, atacheza regardless iko Simba Sports Club. Unazuri? Huo ndio kweli.
Kuna mmoja na kuacha nalo hapa. Ali ananiambia hapa tunaitwa kule.
Ni utopolo hiyo.
Wanasema kwamba Simba nafasi zote mmefanya sajili zinazoonekana zina tija.
Achana naye hadi ni utopolo.
Lakini inaonekana Simba upande wa kushoto Shabalala kama hamjautizama kwa jicho la tatu. Mwenda amehamishwa eneo kupelekwa kwenye nafasi ile ambayo kiasili inaonekana sio eneo lake la kazi. Kwako unasemaje hii?
Hapana, mpaka dakika hii tunao wachezaji wengi ambao wanahudumu katika kila idara ya eneo la Simba Sports Club. Kuna wachezaji wa ndani na tuna wachezaji wa nje, maana yake wa kimataifa. Ni kwa maana kwamba ilikuwa ndio ripoti ya Mwalimu Robertinho ambaye alisema kwamba kila idara ya eneo la kiungo lazima kuwepo kuna wachezaji wa ndani. Unaona vizuri? Wachezaji wa ndani wapo na wachezaji wa nje pia wapo ambao wanahudumu kila eneo moja ya Simba. Kuna zaidi ya wachezaji watatu, angalia kuanzia namba 2, namba 1 mpaka namba 11 kwa wachezaji zaidi ya wawili ambao wanahudumu eneo hilo. Na ndio ilikuwa ripoti ya Robertinho Vieira kuelekea kwa management ya Simba.